Vikosi vya Urusi viko katika makabiliano makali na wanajeshi wapatao 50,000 wa Urusi katika mkoa wa Kursk. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Jumatatu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais Zelensky ameongezea kuwa Ukraine itaimarisha vikali safu yake kwenye maeneo ya Pokrov na Kurakhove Mashariki ambako mapigano yamepamba moto. Kwingineko, watu wasiopungua 7 wamejeruhiwa katika shambulizi la kombora la Urusi katika mji wa Kyiv kusini mashariki mwa Ukraine. Mji huo ndiko ambako Rais Volodymyr Zelensky anatokea. Kiongozi huyo amesemea kuwa Urusi inatafuta kuendeleza vita na kila shambulio linaashiria kuwa Moscow haiko tayari kwa suluhisho la kidiplomasia. Zelensky amerejelea wito wake wa kupatiwa silaha zaidi ili kuitetea nchi yake dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Wakati hayo yanaendelea, Israel kupitia kwa waziri wake wa mambo ya nje Gideon Saar imeelezea kuwa kuna maendeleo fulani kuelekea usitishaji wa mapigano nchini Lebanon. Saar ametoa kauli hiyo mjini Jerusalem wakati alipoulizwa swali na waandishi wa habari kuhusu uwezekano wa kusitishwa vita. Mwanadiplomasia huyo amejibu ya kuwa kuna hatua kadhaa zimepigwa na wanashirikiana na nchi ya Marekani katika suala hilo. Hata hivyo, kundi la Hezbollah limedai ya kuwa halijapokea mapendekezo yoyote kuhusu makubaliano ya usitishaji vita nchini Lebanon. Msemaji wa kundi hilo Mohamed Afif ameelezea kuwa hadi kufikia sasa hakuna taarifa rasmi inayowafikia, lakini anaaminia kuwa bado wamo katika hatua za kuwasilisha mapendekezo hayo ya awali na majadiliano ya kina. Israel iliongeza mashambulizi ya anga mwishoni mwa mwezi Septemba yakilenga ngome za Hezbollah kote Lebanon.